Yes, good evening, good morning, good afternoon, depending with the time zone and the place you are. Now, today let me talk about medical. And somebody texted me akaniambia, ebu ongelea kuhusu medical kidogo. And this video, I know it won't be for everyone except maybe for those who passed the interview. Wale walipita interview, and if you didn't, you can also reason for it, because tomorrow you'll be somewhere. After passing the interview, you will also need on guidance on the medical. I'm not really an expert, but I have a small idea on how medical really goes through and how you can really improve in your medical to ensure that at least hata kama maybe umekuwa na issue kidogo mbili tatu, you can make yourself safe and find yourself here. Because in this case now, I'm not a victim. Si ati nimeanguka medical, but I've got somebody whom we were with na akafika hapa akaanguka medical. Not because of the status, but because of two or three things zenye zinaweza fanya. Now, in this video, I'm going to say some of things that might not affect your medical and other things might affect your medical. So stay tuned. This is MC Wamaji, and if this is the video that you really like to watch, please guys, watch and share as much as possible. If you passed the interview, allow me to speak to you. If you didn't, we said jana kuvumilia tu, si ndio? Don't be guilty, and soon you also be in somewhere and you will also pass another interview. I know God is preparing for you another journey. Don't sleep. It's time to pray, and God will give you another place to go. Don't not mind too much. Now, after you've passed the interview, what next? Umefanya interview, umeprepare yourself, umeconfirmiwa pale Kasarani, you have passed your interview, and in this case, makaratasi yako imechukuliwa, and in all corners, kwa theory, kwa practical, kwa police test, umekuwa confirmed that you have passed the interview. And remember, I'll go with you step by step, and even on how to check your visa online. I have made already a video on how to check your visa online without even struggling much. Yes, without even struggling much or even get confused. I have a very good video on step by step on how you can check a visa online, just specifically for Qatar only, not any other country, but here in Qatar. So stay tuned step by step hadi the first group itafika hapa, we shall be happy. Now let me talk about a medical. And immediately umemalizana na interview and kwa theory, kwa practical, umekuwa confirmed, you have passed the interview. The next thing is to book for a medical. This one, it depends. There are those people who book for themselves. There are those people who book or they go via agencies, and in this case, agents anakusaidia kubook for medical. Most of the time you find that si watu wote wanapenda kuchoka and like, mimi hiyo story ya kujibukia sijui, and I don't, because I don't want to mess in these online businesses. Let me just trust my agents. I'm an agent, niende nimpatie pesa yake and from there anibukie. Of course, if the agent here, please forgive me, but lazima pia haezi fanya hiyo kazi bure. Yes, of course, huwezi shinda hapo uko na 1 to 100 and of course you will do them for free. You have to check on something. Anyway, what I'm trying to say is that you can also do it for yourself. You can go to online and search the website, and I will pin the website in my comment section on how you can book your online medical, and then from there you can go for it. But if you feel you don't have that confidence, if you feel you don't have that confidence, don't try to fanya fanya vitu online alafu sema kai pesa yangu imeenda. Hey, hey, hey. Just go step by step with the agency and it will be very easy. I know very well for the medical. Let me talk this video even for those people who have tried for security or cleaner. What I know is that most of the medicals zinakuwaga GAMCA.
There are so many medicals. Kuna ile inakuaga pale Hurlingham, kuna ile inakuaga pale Tai, Tai iko pale Corner House just opposite ama behind Hillington Hotel. Kama unajua Hillington, Hillington ni hii hoteli ya round pale Archive. Hiyo inakaa, I know you know guys hapo Hillington, just hapo nyuma kuna building inaitwa Corner House, na hapo ndani ndio utapata, I think first floor ndio unapataga kuna hiyo hospitali ya Tai. There are those people who watatumwa hapo, kuna wale watatumwa maybe pale Hurlingham. It depends. After booking, it can send you in any of the Gamka medical. Pia kuna wale wanaweza tumwa kama pale JKIA. JKIA ndani, I don't remember specific the building, but bado kuna medical pale ndani. JKIA unaingia ndani, unachukua ile Super Metro ama City Hopper, unaingia ndani, kuna mahali kuna kuaga na ka exit fulani hapo, and then ukisikia JKIA, just I think iko na direction, utapewa two directions, you will not have to struggle much. So that's some of the medical that I know. There are so many, there are so many, there are so many, there are so many. And this one I will just bear with you, follow up with your agency. If it is the first time, just follow up with your agency and it will be easy. If you need to book for yourself, you can see how, or you can know how to go about it. Anyway, after that, there are those people wenye wanauliza, now my status iko hivi na hivi, my status iko hivi na hivi, can I qualify for an interview? Now, this video is for those maybe who are repeat interview, for those only, those who passed the interview, or you passed interview of another job, either driver ama security ama any other. Kuna ule mtu anauliza, mimi ni mtu wa sigara, itani affect? Mimi ni mtu wa pombe, itani affect? Mimi ni mtu wa pressure, itani affect? Mimi ni mtu diabetic, itani affect? Mimi ni mtu wa, what do we call it? You are using any kind of medications and maybe you are a HIV positive. Is it going to affect your medical? Hapo kwa nyuma, tuanze na hapo kwa nyuma. If kwanza wewe ni HIV positive, it's not something funny, because hizo vitu sasa si kama wakati wa kitambo. I will say you better give that somebody opportunity. You better give that someone's opportunity, because it might not favor you. It might not favor you if you are HIV positive. Hapa hakuna ile, sidhani utaruhusiwa kuendelea na kazi with the medications. Yes, I don't think so. I have never seen, not even here in Mowasalat, but also in other companies. I've never seen. Number two, kama wewe ni wa pressure, you can try to maintain it. You can try to maintain it. You can try to regulate it and to ensure that at least pressure yako iko very low, iko very low. Yeah, make sure that at least pressure yako iko very low na si ile ya kukunywa dawa consistency. And of course, you know how you can do about it. You know, me, when we were coming for 2022, most of the men ama so many people walienda interview wakafanya zile zinaitwa nini, gym, wakaenda gym sana, so wakaunga sana, because you think that kuwa medically fit ni wakati umeunga. No, it might even cause you, it might even affect you by raising your pressure, because you are forcing yourself within the limit, within the period, na unaenda kufanya medical, so it can affect you. It affect mishipa yako ya damu na ukute pressure yako inapanda, ikienda kusoma pale inapanda juu, so it might also affect you. And in this case, I also say this video, I think there is no one have ever made it, but I think I will make this for the sake of you guys. And that's why you find that there are those people who pass interview ama medical Kenya, lakini akikuja hapa anaanguka medical. Have you ever asked yourself why? Mbona unaenda medical unapita Kenya, ukikuja hapa medical inaenda chini? So you find that yourself inakuaffect medically. Unakuta Unaenda medical pale, hapo ukikuja medical yako inakataliwa. It happens so. But in this case, nimesema mtu wa HIV positive, it might not affect, it might not favor you. Kama pale we ni wa pressure, kuna vile bado try to maintain it, try to use as much as possible to ensure that pressure yako haitumii dawa vile sana ama haipandi sana. Try all the management to ensure that your pressure is very down. Kama we ni diabetic, in this case, it also depend with the judgment of the doctor. To depend with the judgment of the doctor, either in Kenya ama hapa. Sukari yako inaweza kuwa iko juu sana, iko very high. So daktari anaweza ona maybe inaweza affect kazi yako when you are going with your work, unaona? Na labda vitu kama hizo. So inaweza affect kazi yako. But kuna sukari ingine, of course, uko diabetic, but before ukikunywa dawa inakaa sana labda. And from there unakuta inaweza kosa kukuaffect sana. So it depends also. And so that one for diabetic, I hope I've discussed. Si zote zinaweza kataliwa. It will also depend with the level ya insulin yako itakuwa kivipi. Yeah? Because I don't want to say that kuna watu wako na diabetic hapa, but I mean that sukari yako inaweza kuwa pale na ikosekane kabisa. Yes. Those people with the cigarettes, for cigarette, not really. It might not affect you. It might not affect you, but also itategemea pia medical fitness yako. Yes, inategemea medical fitness yako, but of course here people smoke. Of course in Kenya people smoke. Even here people smoke. So I will say try to, kwa hii season ya medical, sahii unajipanga kwenda medical, try to make sure at least uko sawa kiasi. Try to cleanse yourself as much as possible, so that it cannot affect your medical status. Haimaanishi ukikuja hapa huwezi vuta sigara, you can proceed as long as you are not doing it. There is those designated area where you can smoke. Yes, yeah, because smoking is nini, it's somehow allowed. Now for the wale wa kikombe, hiyo gonga saa hii umalizane nayo huku, because hiyo ni bara. Hiyo sasa, hapo sasa ndio tunachora red line. Unasikiaga red line? Hapo ndio tunachora line mti yangu. Pombe, it can affect you. It can make you get deported with immediate effect. Not being uwe ati unaitumia ama nini, hata hapa ukikuja ukunywe, hata sijui utaikunywa aje. Na ukikunywa, the deportations with it is with immediate effect. So kama wewe ni wa pombe, anza kukunywa ya kuosha sahi money kwa sababu there are those people who came here, they are drunkard ama they used to drink, but by God grace, by God favor, wakati walienda kupimwa status zao zikakuwa ziko very fit, na most of them ikikuja ni medical, hapo kuna kuwaga na issue. So kama wewe ni wa pombe, please try to ensure hiyo sasa ni kama umeachana nayo kabisa. Try yourself possible, because hapa sasa hutakuwa ukiona vile unaionanga huko na ni ngumu sana. So try to ensure that at least within the few time possible umeng'ang'ana ukaacha mpaka ufanye medical yako, and so that you get yourself fit. Remember, hii kazi umeitafuta for long. Kuna wenye walikuwa na wameitafuta wakaikosa. Kuna ule mwenye ameing'ang'ana hata hajai kunywa pombe na ameikosa. Yes, and of course Kenyans are Kenyans. Yes, and kuna yule atasema sasa kijana unaniambia nini wewe? Eh? Ni kitu lazima. Anyway, what I'm trying to say is that in terms of kwa kujitayarisha mambo yako ya medical, please try to make it as low as possible so that isiende ika affect your medical Status. Remember, imagine umepita interview ati medical ndio imekuangusha na si vitu zingine, sio virusi, sio nini, ati imekufanya ukaaffectiwa sana. Yes, another thing that can really affect ni kama ulikuwa umekuwa mgonjwa wa TB, that is tuberculosis ama inaitagwa nini, eh? Tuberculosis, TB, most of the time you find that hata after kupona huwa inaacha traces. If you check the x-ray, huwa inaacha traces za ni kama black spots, huwa inaachanga hizo traces zake either kwa mapafu ama kwa breathing systems. And you find that kama maybe ulikuwa kuna wale unaikunywanga inaisha, lakini of course most of the time you find that some of the traces, they don't hazishagi kabisa. But this one does not mean that you should not go for a medical. You should go for a medical because traces, they might disappear. They might, when zikiskaniwa hivi zinaweza kuwa zimedisappear. Maybe recovery yako ilikuwa very high na ukakuta traces zake zikakuwa disappeared kabisa na ukakuta zikienda kuskaniwa zinakosekana. But in some of the cases, TB most of the time huwa haishi kabisa. Most of the time huwa inaachanga some traces. But this one should not shock you. Go for a medical, get scanned, get more advices on how to go about it. If there are some of those traces, try to take those medications, and by then it will be easy. It will be easier because ukienda huko utakuja kufanya medical na ukifika hapa you'll have to go for another medical, na hapa ni ile medical sawa sawa. So those are some of the things. So kama unakunywa pombe, ensure please try as much as possible kuensure hiyo kitu sasa imekutoka, because sasa unaenda mahali kwa kukaukiwa bila hiyo pombe. For a cigarette, those people have no much problem as long as you are not smoking in the job area ama mahali kuna public, vitu kama hizo, that one has no issue. But wewe wa diabetes, I hope nimeongea na diabetes, itaongea sana because kuna insipidus na mellitus. Kuna sukari ya kupanda na ya kushuka, zote ni sukari, mellitus na insipidus. I won't speak much because sina much knowledge in terms of medical knowledge na nini, but I know some of the things that can really affect you much. So usie, okay, to make yourself fit has no issue. Jogging, doing more exercise have no issue. Kuna mtu anauliza aje, wale watu wako na mili minono inaweza affect? Most of the time might not really affect. Kuna ule mtu ako na mwili kubwa, yeye we ni wa kimwili, might not really affect because haimaanishi wewe uko na nini unaweza kuwa affected. What normally happens is that most of them wanakuwa succumbed na vitu kama vile pressure. Pressure ndio inaweza kukimbisha kidogo sana, but you can try to make yourself fit. Lakini si kumaanisha ukiwa na mwili kubwa ati utakuwa na challenge. Hapana, unaweza kuwa na mwili kubwa na you are ready to go, you are ready to go, you have no issue. Uko na kitambi wewe, you have no issue, yes, but sasa try to check on your pressure. Yes, of course, ukiwa na mwili kubwa sana, most of the time pressure inaendaga inaleta shida kidogo. Pressure unakuta inapanda sana, eh? Na it should be balanced, it should be balanced. So try to do more exercise, but don't kill yourself kwenda gym, ati unaenda gym jioni, mchana, asubuhi, utafanya mishipa yako strain sana, kwa muscles zako zistrain sana, and you can build up a high chance for you to get more pressure. So just do your normal exercise, at least unaweza improve kidogo to ensure you are medically fit. Now we go for the day of the medical. Now you are doing for the day of the medical. Unafaa kwenda medical leo, unafaa kwenda medical kesho. Ushamaliza interview, umebukiwa medical, ukaambiwa kesho jitayarishe saa 2, saa 8, saa 10 utaenda Gamka Medical ukafanye medical. What are you supposed to do During that day of medical. I know your agent atakupea more of notifications on what to go about it or on what to do next and on how to prepare yourself, but might not go deeper because akona kazi mingi agent, yes? Akona watu 100, akona watu 200, hawezi kaa hapo, hata labda ata draft one message, please don't drink water within 8 hours and blah blah, and then forward kwa watu wote, but might not go deeper juu hana hiyo time, akona kazi mingi sana, of course. And from there, the day of the medical, I would recommend you do something we call it tunaita intermediate fasting. I'm sure njaa ya siku moja iwezi kuua. For the health sake, you know it's possible unaweza skip hiyo siku useme mpaka niende nifanyiwe medical, because that might be the reason being. Kuna wana wanasemanga mimi nakula kama mbaya mbaya. If you know very well you are fit, but because of the issues with the insulin na digestion, remember the moment umekula kitu, kama ni glucose ama umekula biscuit, what happened? The digestion start from the mouth. The breakdown of glucose inaanzanga hapo. And definitely hata kama ni maziwa utakunywa, inaweza ongeza insulin yako level. Unaona, do you know that? So what we recommend is that you take enough water. Maji tu, hiyo siku tu you sacrifice yourself. Juu unaenda medical, na medical inaweza kuwa different. Most of the time nakutaka hizi medical zinafungagwa hadi saa 9. So kuanzia hiyo siku useme hautakula the whole day, utakula saa 9, it might not affect you much. Njaa ya saa hadi saa 9 na Kasongo tunagongwa hata kujenga mjengo tunakula once meal a day sometimes. Anyway, what I mean is that you can fast that intermediate fasting and hiyo siku usikule anything. It is advisable also not to take anything, but I also emphasize on that day. Why? Nimekuambia the reason being, any food breakup, any food ikikuwa breakdown, ita increase the level of the insulin na inaweza fanya isome kakitu, na hatutaki hiyo kakitu, hatutaki hiyo plus 1 ama minus 1. We want it a fair, fair thing. Na maji itakusaidia. Just take as much water as possible. Take as enough water as possible, because maji inasaidia cleansing, maji inasaidiaga pia in energy build up, inasaidia cells zinakuwa very turgid, inasaidia cells zinakuwa very active. So unaweza kuwa njaa, lakini ukikunywa maji ukute imesustain cells zinakuwa turgid, na zikiwa turgid, kabla usikie njaa itakuwa ni ngumu sana. I know kuna wale watu hawezi kaa bila kukula kula. Yes? But for your sake, try that one. It will be more benefit. It will be very beneficial to you. So nimesema hiyo siku ya medical, try as much as possible to avoid kukula kitu yote. Kunywa tu maji, wake up early in the morning, pray, omba Mungu. Kama you are doing normal exercise na uache tension, hizo stories zingine wachia Mungu, enda upimwe, enda ufanye mambo yako. It takes less than 15 minutes. What normally they really measure. Kuna mtu anauliza hivyo. I won't go deeper, but I hope this video is touching someone positively. What normally happens is that utapimwa sukari, kifua, pressure, HIV status, yes, HIV status, vitu zingine kama hivyo nimesema TB and all those, na damu ndio inatoanga. Damu ikitolewa, not only status ya HIV ama AIDS, what normally happen, itatolewa na itatoa as a status. Hiyo damu ndio itasema sukari yako iko kiasi gani. Hiyo damu ndio itatolewa itasema TB yako inakaa namna gani, even though kwa TB utaenda kupimwa scan. Kuna ile scan ya mwili mzima, utaambiwa utoe shati. Na hiyo siku si mgongo inapakagwa tu mafuta. I'm saying this because unaenda pale unaambiwa toa shati. Hey, unasema mti yangu nimetoka mjengo jameni, mti yangu. Mgongo inaparara hapo. Okay, daktari hawezi kuwa tena na shida sana, but sisemi ati mgongo imeparara.
I'm just making a joke. And utatoa shati, then utapigwa ile x-ray. Ukipigwa x-ray hiyo inaonyeshana how you are breathing in, how the movement of the diaphragm. Yes, diaphragm yako inacheza namna gani. And then from there wataweza kucheck the status of your breathing system, ndio usikuwe na shida ya any system when it comes to breathing. Yes. Ha, ha. Another issue is that I know there are those people wenye wanajua zaidi kuliko. You can write it in the comment section so that we help these people wenye wako hapa, so that usikuwe confused. Let me tell you, you are lucky that you are finding somebody who is giving more of whatever. Sisi tulikuwa confused. Yes? Unakuwa confused. And also I'll make another video of the documents that you are supposed to have. And I think that imepitwa na wakati because good conduct and all those attestations, hizo zimepitwa na wakati. Let me talk something that is very genuine. Something that is now inahitajika sana. Nimesema mambo ya medical, nimesema niongelelee leo because immediately after kupita police test, the next thing ni kuenda kufanyiwa medical status. Hakunanga story ingine. Na hiyo ndio ina determine kama visa yako itatolewa ama offer letter yako itakuja ama vitu zingine, because if you cannot submit your medical within the date, then your offer letter cannot come. Juu you have to do the medical so that ikuwe submitted, offer letter job yako ikuje, usign, then your visa itatoka. And then we shall go step by step on what are you supposed to do when it comes to offer letter ama vitu zingine kama hizo. Yes, offer letter na vitu zingine on how to sign and how to check on vitu kama hizo. So for the medical, I think I've given around 75% of what you are supposed to know. Nimesema kama wewe ni wa sigara, you are not really affected much, but unaweza try ku reduce na ku cleanse to ensure that your medical is safe. Kama wewe ni wa pombe, wewe uko kwa shida kidogo, itabidi umepunguza na itabidi umezoea kuacha because mahali unaelekea hakuna hiyo unataka. Number 3, kama wewe unatumia any medications, if you are under any medications, might not affect you much if your status is not tunaitaga what do we call it? Is if your status is not chronic. Kama shida yako si much chronic, si ati ni status inahitaji medical attentions. If ni mahali inahitaji more medical attentions, might not really. Kuna mtu ananiuliza hapa na mimi nafikiria unaniuliza, nishaifanyiwa operation mahali kitambo, can it really affect? If they didn't interfere with the organs, kama hawaku interfere with the humans organs, might not really affect. Mimi nilitolewagwa kidney kitambo sana, and hiyo it also depend with the, sisemi ukiwa na kidney moja huwezi kuja, hiyo ita depend with the medical or who officer wako vile ata decide either hapa ama huko. Hiyo sitaongelelea hapa, sijui how they will judge here, sijui how they will judge on the other side. Yes, the other side they can say yes, ukikuja hapa waseme no. The other side they can say no, na wakisema huko no, hapa hakuna yes. Hakuna vile unaweza anguka medical. Ukianguka medical Kenya, umeanguka Kenya, huwezi kuja hapa. Lakini unaweza kuja, unaweza pita medical Kenya ukuje hapa uanguke. It is very possible. It is very 100% possible. Yes. So it's all about you and praying much na kuomba Mungu sana isiende in that extension. Now, what I'm trying to say is that I will not talk much about how they check here medical. Sina hiyo ruhusa ya ku disclose the information here, how they go about it. What I know is that ukifanya medical Kenya, these informations I'm giving with the knowledge about Kenya. Of course, ukipita medical Kenya, 95% hapa umepita medical. That is the reality. Nimesema kuna mtu anaweza uliza nilifanyiwa operation kitambo. Nilikuwa nimevunjikaga mguu kitambo, lakini inaendaga kidogo hivi. That one might also not affect, but hizo za kuvunjika za operation, Za if you are under medications na labda in the next few months dawa zitakuwa zimeisha na uliambiwa usiache, that one judgment itategemea na daktari wako na itategemea na your officer from the other side na from medical officer from this side. I hope you get me clearly. Nimesema kama uliangukaga, sorry to say so, ukapata accident, ukapata injury, ukagongwa, ukaumizwa, ukapigana mahali, ukagongwa, ha? Jicho ikagongwa, ulikuwa kwa pombe, ukagongwa ngumi juu hukulipa Kinuthia 50 bob yake. Hiyo it might also might not also it will, the judgment will also depend here. Another thing si kuongea ni macho. Macho pia lazima ipimwe. Eyesight. Hiyo nayo lazima. I know kuna those they have complications with eyes. If you have things with wewe huwa unatumia glasses, might not affect you much because you might have good physical eyes na memory zako zinafanya vizuri sana. Remember, eyes go hand in hand with memory. Kuna wale hawezi ona vitu iko mbali, wanaitwa short sightedness. Kuna wale hawezi ona vitu ikiwa karibu, wanaitwa long eye sightedness. Na hao watu inategemea pia. Yes, it doesn't mean that kama unaona kitu ikiwa mbali ama ikiwa karibu, hauwezi kupita medical, but because eye, it's a very big organ in the human body system na inachukua around 35% of your communication in your body. Yes, ukipoteza macho saa hii, 35% of your body inakuwa paralyzed because it affects your brains, it affects all your, sometimes your system and all that. But if you use these glasses and you are ready, you can read, na you are ready to go. What they normally test is that how is your percentage in terms of reading the letters and numbers. Remember, some of the numbers are very tiny and you don't have to read all the numbers. If you read all the numbers, you're not okay. If you miss all the numbers, you're not okay. So you must have to range between either 5 out of 9 ama 9 out of, you know. Hawezi soma ati hizo namba zote unaziona zote. No, some of them might be very tiny. Na ukiambiwa ufunge jicho moja hivi, ingine unaona kama ni E ama ni C. And so, of course, one of the eye lazima ikuwe strong kuliko ingine. Huwezi niambia ati, nilikuwa nafunga hivi, yangu naona vizuri sana. Wewe unatudanganya, hizo ni za jaba. Hizo ni za jaba. You are not normal. One eye must be strong than. Labda wewe ni jitu. Yes, I think I've got something to educate you here. And another issue is that about tumeongea kuhusu medical fitness, tumeongea about eyes. I cannot elaborate everything here because in terms of medical iko na mambo mengi sana. What you just need to do is that you have to pray God and to ensure that you follow up with every step. And I know this is the longest video, sitaki kuwachosa sana. This is the longest video I've made. And guys, I know it's very much helpful. Try to follow up with the doctors, and they will assist you at the end of the day. And what I know is that may your results come out pure, very, very pure, very, very pure. Yes, follow up with the agencies, and I hope to see you here soon. So guys, also even if you are doing security and all those things, there are other medical facilities ama medical camps that you're supposed to go for. But in this case, I know about GAMCA peke yake. Nimesema hizo tatu peke yake. Nimesema kuna ile ya Hurlingham, kuna ile ya Tai na kuna ile inakuwa JKIA. I know there are so many, but I cannot give all of them because ita depend mahali yako itatoka na utapewa directions on where to follow up. So see you in the next video, and I hope siwachoshi. See you. If you have not subscribed, guys, you just need to subscribe. It will cost you nothing, completely nothing. And make sure you hit the notification bell so that if in case I upload any video, you just see the video just pop up in your screen and it will just notify you that I've uploaded a new video. If this video is very much helpful, share to your friend and see you in the next.